Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele za uso wako sisi wana Mtakatifu Stefano. Hakuna kama wewe, huwezi kulinganishwa, huwezi kufananishwa, maana wewe ni Mungu wa pekee katikati ya maisha yetu. Umetubariki na kutupa siku hii, sio kwa uwezo wetu wala sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa neema inayotoka kwako. Ndio maana kila mmoja umemtoa kwenye kiota chake na kumfikisha mahali hapa. Tunakupa nafasi ya pekee kwenye mioyo yetu Bwana. Tunakupa nafasi ya pekee, tena nafasi ya kwanza, ukatawale mioyo yetu sasa hivi, ukaguse mioyo yetu sasa hivi, ukaguse moyo wa kila mmoja katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ikiwa kuna mzigo wowote tuliokuja nao mahali hapa, tuko mbele ya madhabahu yako na ni wakati wetu wa kutuliwa huo mzigo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mtumishi wako ninashuka kabisa ili upate kuinuliwa katika mafundisho haya, ili upate kuinuliwa katika mahubiri haya, ili upate kutukuzwa katika eneo hili. E Bwana, tufundishe Mungu wa kanisa, tufundishe Roho Mtakatifu mwalimu wa kanisa, fundishe kila mmoja kwa nafasi yake. Sema na kila mtu e Bwana, kila mmoja atoke na ujumbe ambao Mungu ulikuwa umeukusudia mahali hapa. Roho Mtakatifu niongoze kwa mtiririko ule ambao ulikuwa umekusudia kulifundisha kanisa hili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana na Mungu akubariki sana kwa kupata nafasi ya pekee ya kuweza kuhudhuria ibada siku ya leo, lakini pia kwa nyimbo mbalimbali ambazo tumeziimba hapa. Roho Mtakatifu aendelee kutembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa somo kutoka kwenye kitabu kile cha Ayubu. Fungua kitabu kile cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22 na wa 23. Kama umefika hapo nisikie amen. Naomba tusome wote kwa pamoja katika jina la Yesu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Naomba turudie kwa wale ambao walikuwa hawajasoma. 1, 2, 3. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyoahidi Jumapili iliyopita kwamba leo tutaanza somo jipya, somo ambalo litatusaidia kuombea familia zetu, na tunaombea familia kwa Jumapili tatu. Tunaombea familia leo, tunaombea tarehe 22 na tutamaliza ile siku ya tarehe 29. Kwa nini tunaombea familia? Kwa sababu familia ni kitovu cha kanisa. Pale ambapo tutaombea familia, kanisa linaimarika. Kwa hiyo tumekuja na somo lenye kichwa kinachosema, kwa wale wanaoandika, kujitenga mbali na roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia. Kujitenga mbali na roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia. Roho ya uharibifu. Maombi yetu yatakuwa yanalenga kukataa, kujitenga, kujinasua kutoka kwenye roho ya uharibifu. Na tumeamua kufundisha Jumapili badala ya katikati ya wiki kwa sababu kuna mahali tunatakiwa kuelekea, kuna mahali tunatakiwa kufanya maombi. Mwaka huu tumekuwa na somo letu linalolenga kustawi, ustawi wa maisha yetu. Ndio maana tumesoma ile Isaya na iko hapo kwenye bango letu. Tunazungumza habari ya kustawi, kufanikiwa kwenye mwaka huu wa 2026. Pale ambapo roho ya uharibifu haitashughulikiwa, inaweza ikatuzuia sisi kustawi, inaweza ikatuzuia sisi kufanikiwa, inaweza ikatuzuia sisi kuendelea yale maendeleo ambayo tunasema ni mapenzi ya Mungu, kila mmoja aweze kuyapata maendeleo hayo. Sasa roho ya uharibifu ni nini? Roho ya uharibifu ni nini?
Uharibifu ni mjumbe wa shetani anayeachiliwa kwenye familia ili kusababisha machungu kwenye familia, ili kusababisha mabaya kwenye familia. Roho ya uharibifu ni mjumbe wa Ibilisi, ni mjumbe wa shetani anayeachiliwa kimkakati kabisa kwenye ngazi ya familia ili kuachilia machungu kwenye familia, kuachilia mabaya kwenye familia, kuachilia mateso kwenye familia. Huyu kwa nini tunamuita mjumbe? Tunamuita mjumbe wa shetani kwa sababu ana kinywa, ana mdomo, ni roho. Anaposema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake. Neno husema ni ishara ya kwamba huyu anayeitwa uharibifu anayo kinywa, anaweza kusema, anaweza kuongea, anaweza kumfunga mtu kwa maneno, anaweza kumkamata mtu kwa kinywa chake. Lakini sio hivyo tu, anayo masikio, anayo masikio. Kwa hiyo ni mjumbe anayeeleweka kabisa ya kwamba ni mtu wa kiroho, ana masikio. Anasema tumesikia habari zake, tumesikia habari za huyu mtu, habari za kazi yake, habari za utumishi wake, habari za uwezo wake, habari za kazi yake, habari za familia yake, tumesikia habari zake. Na ndio maana anasema Mungu peke yake ndiye anayejua njia yake, na Mungu peke yake ndiye anayejua mahali alipoweka maskani yake kwenye ngazi ya familia. Ndio sababu Mungu anapoleta mafunuo haya kupitia watumishi wa Mungu ni ili kutufungua sisi tujue roho ya uharibifu imepita njia gani, roho ya uharibifu imepita mlango gani, ikaingia kwenye ngazi ya familia. Tunapofunguliwa tunaanza kuomba, tunaanza kukemea, tunaanza kukataa, tunaanza kukata ule mnyororo unaosababisha roho ya uharibifu ipate nafasi kwenye familia. Hem, sema kwa jina la Yesu. Nisikie tena kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu haina mamlaka kwenye ngazi ya familia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tutakuwa tunasoma, tunajifunza na kuomba, tunajifunza na kuomba. Kwa hiyo usiache kutamka. Ukisikia ndani yako uzito wa kutamka, jitahidi kujilazimisha ili uweze kutamka sala, kwa sababu tunaendelea kuomba. Tumesema tunaomba kwa Jumapili tatu, na wewe jitahidi uombe, usije ukaachwa nyuma. Haleluya, haleluya. Hii roho ya kifamilia, hii roho ya uharibifu inaweza ikazuia mapenzi ya Mungu ndani ya familia. Yaani lengo lake inaweza ikachelewesha mapenzi ya Mungu ndani ya familia. Lengo lake ni kuona familia inateseka. Lengo lake ni kuona familia inapita kwenye wakati mgumu. Lengo lake ni kuona familia inapita kwenye changamoto, mateso yanayofanana yanaweza yakaflow kutoka kwa baba yakaenda kwa kijana wa kiume, yakatoka yakafuata kwa mtoto wa kijana, hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanatuambia kuna kizazi cha kwanza hadi cha nne. Kwa hiyo kama inafuatilia familia, inaweza ikaanza kwa kizazi cha kwanza. Baba anapopata mtoto wake wa kwanza, yule ni kizazi cha kwanza kwake. Yule mtoto anapozaa mtoto ambaye ni mjukuu kwa baba, hicho ni kizazi cha pili kwa baba. Anapozaa kitukuu, yule mjukuu akizaa kitukuu akizaa mtoto, naye anakuwa kizazi cha tatu kwa baba. Lakini naye yule mtoto akizaa mtoto wake anakuwa kizazi cha nne kwa yule baba. Kwa hiyo kama inafuata, inakuwa ni chain, inatoka kwa baba, tatizo linatoka kwa baba, mateso yanatoka kwa baba, yanaenda kwa mtoto, yanaenda kwa mtoto wa mtoto, yanaenda kwa mtoto wa mtoto wa mtoto wake, inatembea kwenye familia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ni roho zilizotumwa kimkakati kwa ajili ya kufuatilia, kwa ajili ya kusimamia familia, kwa ajili ya kuzuia mema yasitokee kwenye familia. Hem, sema tena kwa jina la Yesu, roho ya uharibifu haina mamlaka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, basi wakawaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Wakawaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Angalia wanasema, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi. Hawa ni wana wa Israeli, familia ya Yakobo, familia ya Israeli. Wamewekewa wasimamizi. Lengo la wale wasimamizi kuwasimamia ni ili wawatese.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kwenye ngazi ya familia wakawekewa msimamizi. Lengo la yule msimamizi ni kuhakikisha familia inateseka. Anasema hawa watu wakawa wanajenga miji, lakini miji hii sio kwa faida yao, ni miji faida kwa Farao, lakini sio faida yao. Kwa nini? Familia ikiwekewa msimamizi na mtesi, yule msimamizi anaposimama kama mtesi, mwenye cheo cha mtesi kwenye ngazi ya familia, anasimamia familia, inafanya kazi nyingi sana, lakini hawafanikiwi. Kwa nini? Wanajenga lakini hawajengi kwenye nyumba yao. Wanafanya kazi lakini hawafanyi kazi kwa faida yao, wanafanya kazi kwa faida ya watu wengine. Kuna familia ambazo zinateseka, zinafanya kazi kwenye jua, kwenye baridi, kwenye mvua, wanafanya kazi kila wakati, lakini kwa sababu wamewekewa msimamizi kwenye ulimwengu wa roho ili awatese, wanahakikisha kwamba wanapewa mateso yanayofanana, wanapewa sare sare ya mateso, wanapewa sare ya mateso, wanateseka kifamilia. Unaona mtu mama alichelewa kuolewa, anakuja kuolewa akiwa na miaka 40, na binti naye anakuja anaolewa akiwa na miaka 40. Binti, mtoto wa binti naye hivyo hivyo. Kwa nini? Mateso yanayofanana yana flow, ni cheni inayotoka kwenye kizazi cha kwanza kwenda kwenye kizazi cha nne. Kwa nini? Kwa sababu familia hii tunaambiwa mateso haya yaliibuka baada ya kufa kwa Farao. Akaja Farao ambaye amjui Yusufu, akaratibisha, akaziweka wakfu kimkakati, akawaweka wasimamizi wakfu wasimamie familia hii, wasifanikiwe wao, lakini wafanikiwe wale walioweka wasimamizi. Kuna watu ambao wametawaliwa, wamezuiliwa. Wewe unaona watu wengine tu wanafanikiwa, wewe ufanikiwe. Wewe unaona watu wengine wanastawi, wewe ustawi. Kwa nini? Kwa sababu tayari umewekewa msimamizi anayekuzuia usifikie kwenye malengo yako. Unapokea mshahara sawa na wao, lakini wewe ufanikiwi, huwezi kujenga, huwezi kuona matunda. Ule mshahara kuubadilisha kuwa nyumba, kuubadilisha kuwa kiwanja, ule mshahara kuubadilisha kuwa chakula, ule mshahara kuubadilisha kuwa ada ya watoto, kusomesha watoto. Huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Umewekewa msimamizi kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa umeanzisha biashara nzuri, wanafaidi watu wengine, unachekelea mauzo, lakini hujui kama ndani ya mauzo kuna faida. Kwa nini? Umewekewa msimamizi. Utaona wateja wanakuja, wanaingia na kutoka, lakini huruhusiwi kuona faida, wataona faida watu wengine. Kwa nini? Umewekewa msimamizi ili akutese kisaikolojia, akutese kiakili, akutese kimwili, akutese na kukunyanyasa. Ndio sababu unaweza ukakuta mateso, unakuta watu wamewekewa mtesi anaitwa pressure, mtesi anaitwa kisukari, mtesi anaitwa mashaka, hofu, mtesi amewekwa hapo kwa makusudi. Unakuta yule mtesi anaitesa familia. Kila familia ikijaribu tu inataka kujenga, ugonjwa unaingia. Ule ugonjwa unakula zile fedha, hawawezi kujenga, hawawezi kufanya kitu chochote. Sema kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema kwa jina la Yesu. Roho ya mateso iliyoelekezwa juu yangu haina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio maana tunasema huyu msimamizi ni mjumbe wa Ibilisi. Ibilisi ndio anayetuma, Ibilisi ndio anayeelekeza, Ibilisi ndio anayesema nenda ukawatese wale watu, ukawanyanyase wale watu. Ndio maana Mungu alipoona hivyo, naye aliteua mtu wake, akampeleka Musa, akamwambia nenda ukamwambie Farao, nenda ukamsemeshe yule mtesi awaachie watu wangu wakanitumikie. Inafika mahali wewe unasimama kama Musa wa familia yako, na mimi nasimama kama Musa wa familia yangu, tunasema wote kwa jina la Yesu, wewe Farao, achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia biashara yangu. Sema kwa jina la Yesu, wewe Farao, achia nyumba yangu, achia familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7, tutaongeza na ule wa 8. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 na ule wa 8. Anasema hivi, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata niwapeleke nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Nachotaka uone hapa, anasema Mungu anasema nimesikia kilio, nimeyaona mateso ya watu wangu wanayoteswa na wasimamizi.
Lakini anasubiri kusikia kilio, anasubiri kusikia watu wanaoomba, anasubiri kusikia watu wanaomshirikisha Mungu. Viwango vya mateso vimekuwa kiwango gani ndani yako? Unasikia maumivu kwa kiwango gani, ambayo maumivu yale yatasafiri mpaka mbinguni kwenye kiti cha enzi, kiti cha hukumu, ili iweze kugusa moyo wa Mungu. Mungu ashuke, hakika nimeona mateso ya wana familia kutoka Mtakatifu Stefano. Umefikia kiwango gani? Wana wa Israeli walilia kwa kiwango ambacho kilio chao kilifika juu. Ndio maana lazima kwenye maombi haya tumlilie Mungu, tumwambie Mungu haya mateso inatosha. Kwa nini? Kwa sababu haya mateso yanakuwepo, yanaifanya familia kujisikia kawaida. Mtu yuko tayari kuteseka, yuko tayari kufia kwenye mateso, anasema amekufa kishujaa. Lakini hayuko tayari kuingia kwenye raha, hayuko tayari kuingia kwenye furaha, yuko tayari aingie kwenye mateso ateseke. Ndio maana wana wa Israeli walipojaribu kutolewa, wengine walikuwa wanakataa, wanapinga huo wito wa Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa. Ndio maana walikuwa wanapinga, wanakataa, wanasema hapana. Ilifika mahali wanamnung'unikia, wanamwambia kwani kule Misri hakuna makaburi? Kwa nini unatuleta tuje tufie jangwani? Kwa nini? Mtu ameshazoea mateso kwa kiwango ambacho hata akiona mtu anayemwambia toka kwenye mateso, anaona kama huyu ndio amepotea. Ameona mateso ni sehemu ya maisha yake. Ndio maana kuna watu ambao hawajali, anateseka ajali, yuko kwenye maisha ya kiwango cha chini ajali, mradi mimi nakula, nalala, basi naamka, natembea, inatosha. Yaani ameridhika na maisha, mfumo mmoja wa maisha. Kwa nini? Roho msimamizi akishawekwa anafanya kila kitu, ana neutralize kila kitu. Unaona kila kitu ni kawaida, hutaki kuwekeza, hutaki kuweka akiba. Wewe unaweka akiba kwa ajili ya wengine, wengine wanaweka akiba, wanakata na wanatumia na hela zako, lakini wewe huwezi kutumia hela zako kuweka akiba. Kwa nini? Umewekewa hali ya ukawaida, umeteswa kwa kiwango ambacho umeshazoea mateso. Wewe ni wa kuishi kwenye mateso. Ukiambiwa toka kwenye mateso, unasema kwani hakuna makaburi kule? Kwani maisha si haya haya? Kwa nini? Kwa sababu ni mateso. Umewekewa msimamizi anayekutesa kwa kiwango ambacho hujui kama unateseka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena kwa jina la Yesu, roho ya mateso iliyotengeneza mazoea ndani yangu iachie maisha yangu kwa damu ya Yesu. Iachie watoto wangu kwa damu ya Yesu. Iachie familia yangu kwa damu ya Yesu. Huyu msimamizi anaweza akawekwa wakfu wakati ambao wewe upo au wakati ambao haupo. Anaweza akawekwa wakfu miaka ile, kajikuta kwamba unazaliwa kwenye ukoo fulani, ule ukoo tayari ulishaingizwa chini ya mamlaka, chini ya usimamizi, chini ya wasimamizi watesi wamewekwa chini hapo, wamewekwa kimamlaka. Alafu unapozaliwa kule ndani unajikuta unateseka. Kwa nini uteseke kusomesha? Kwa nini uteseke kusoma? Kwa nini uteseke kupata fedha? Kwa nini uteseke kiafya? Hujui sababu. Lakini kuna msimamizi kwenye ulimwengu wa roho ambaye yeye amepewa mamlaka kimkakati ili asimamie familia hii ipite kwenye cheni ya mateso. Na ndio maana Daudi yeye anasimama na kusema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kuna wakati mwingine unahitaji Mungu akubariki kwenye macho ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawatajua kama kifungo hicho kimevunjika mpaka ubarikiwe mbele yao. Ukibarikiwa mbele yao ndio watajua kwamba hicho kifungo cha uharibifu kilishavunjwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kifungo cha uharibifu kivunjike sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu. Nataka nikupe dalili, viashiria vitakavyokujulisha kwamba kuna roho ya mauti kwenye ngazi, kuna roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia, kuna roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia. Jambo la kwanza, dalili ya kwanza itakayokujulisha kwamba kuna roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia, roho ya uharibifu hukataa umoja na mshikamano wa kifamilia. Naweza mkawa mmezaliwa pamoja, wote mna sura moja, mnafanana kwenye familia, lakini roho hii ya uharibifu haitaki umoja wenu. Inataka mzaliwe mtoke kwenye tumbo moja, ni sawa. Inataka mpikiwe chakula kimoja kwenye familia, ni sawa, lakini umoja haitaki. Ndio sababu unaweza kumkuta kaka asalimiani na mdogo wake, au unakuta dada asalimiani na dada yake na kaka yake, au unakuta mtoto asalimiani na baba yake, hawaongei na baba yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari roho hii haitaki mambo ya umoja kwenye familia. Umoja ndiyo nguzo ya mafanikio kwenye kila familia. Familia iko tayari kufanya matambiko, lakini kufanya mambo ya ibada ya Kikristo haifanyi. Yaani unakuta Baba anaweza akapalilia mambo ya kimila kwenye familia, lakini mambo ya Mungu hawezi kupalilia. Ikitokea mama anataka kutoa hela au baba anataka kutoa hela, zile roho zinazosimamia hiyo familia kwa ajili ya kuleta uharibifu zinakataa watu wamtumikie Mungu wa kweli. Ndio sababu unashangaa leo kanisa la Mungu linaweza likawa halipendezi, lakini nyumba ya mtu inapendeza, inang'aa marumaru, ila kanisani hawawezi kuweka. Kwa nini? Familia ikishashikwa haiwezi kufanya kitu cha kanisani. Yaani utalazimisha, utatangaza, familia imeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani familia inaweza kutoa milioni 10. Anaondoa bati zote zilizoko pale nyumbani kwamba zimechakaa, hata kama hazijachakaa anaweka bati zingine, lakini hawezi kutoa hiyo milioni 10 kwa kanisa la Mungu ili Mungu aweze, kazi ya Mungu iende vizuri. Mnaona hapa watumishi wa Mungu wanateseka. Nimeona maiki leo asubuhi, watumishi wanagonga hivi kuangalia kama inaongea hapa, lakini kuna mtu mwenye uwezo wa kununua microphone 200,000 ila hawezi kutoa, anasikia ndani kukamatwa, hawezi kutoa hiyo 200,000 kutengeneza hii. Mwenye silaha inazuia watu wasifanye kazi. Nimesema Mithali 6 mstari ule wa 9 hadi wa 11, inakuzuia usifanikiwe. Inazungumza na wewe, wakati wa baridi unaamkaje kwenda shambani? Na inakusemesha vizuri, utaumwa miguu. Nasikia usiende, usiende, utaumwa mifupa. Inakubembeleza, endelea kulala kidogo. Muda wa kuamka, unaamka kwani wewe unatumikia kijiji? Kwa nini? Kwa sababu inaratibisha, inakuzuia, inakuingiza kwenye umaskini kwa makusudi. Yaani unajikuta tu ndani yako una visababu vingi. Leo nimepima sukari. Nimeona kama sukari iko juu sana. Iko ngapi? Iko 7. Siwezi kwenda kazini. Pressure nimeona sasa hivi kama pressure hii nikienda nayo kazini, hii pressure sitaweza kufanya vizuri, ni bora nilale ili pressure iendelee kukaa sawa. Yaani inakuratibishia kabisa utaratibu. Yaani na ikishajua umezoea, unaweza kujitetea kwa pressure kuhusu kazini. Unaweza kujitetea kwamba unaumwa, unasikia kama kizunguzungu fulani hivi. Inakuwa inakuja kila ukitaka kwenda kazini ndio inakuja saa hiyo. Kwa hiyo unasikia sikia, ngoja nipige simu kwa bosi. Halo, halo manager. Leo ninasikia kizunguzungu ni kama vile naangukia upande mmoja. Naye anakuambia haya, haya baba, haya mama. Pole, utapona. Kesho unaamka tena unasema nimeamka tena, ilipofika saa hiyo hiyo ya kwenda kazini nikasikia kama inanipeleka upande wa kushoto. Ngoja nipigie manager. Hello manager, ninasikia kama leo inanipeleka upande mwingine, upande wa kushoto. Ah, pole sana. Haya baba, haya kaka, haya dada, pumzika. Unaamka tena siku nyingine. Mwisho wa siku unasimamishwa kazi kwa hali ya ugonjwa. Kumbe ni wewe mwenyewe umefanyaje? Umeendekeza, umeendekeza mpaka imekomaa. Kwa nini? Inataka urudi kwenye umaskini. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho ya umaskini iliyosimamishwa kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jambo lingine, inasababisha utasa wa kurithi. Yaani unakuta baba alikuwa mgumba au mama alikuwa tasa, inasafiri inaenda kwa binti, hivyo hivyo naye amekuwa baba ni mgumba, mama ni tasa. Inazuia watu wasizae. Nataka nikupe familia moja ya Ibrahim, familia moja ya Ibrahim. Tuangalie mifano ya Ibrahim. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa pili. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa pili. Anasema hivi, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Ibrahim anakiri sina mtoto, na maana yake mali hizi nilizozitafuta zitarithiwa na watu wengine. Ibrahim baba wa imani anasema sina mtoto. Ile roho inasafiri inaenda kwa mtoto wa Ibrahim, inaenda kwa mtoto wa Ibrahim. Angalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21. Kitabu cha Mwanzo, mtoto wa Ibrahim alikuwa anaitwa Isaka. Hebu sema Isaka.
Alikuwa mtoto wa Ibrahim. Inasafiri inaenda kule. Mwanzo 25:21 anasema hivi, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Nataka uone hii. Alimuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa. Familia iko tayari kufanya matambiko, lakini kufanya mambo ya ibada ya Kikristo haifanyi. Yaani unakuta baba anaweza akapalilia mambo ya kimila kwenye familia, lakini mambo ya Mungu hawezi kupalilia. Ikitokea mama anataka kutoa hela au baba anataka kutoa hela, zile roho zinazosimamia hiyo familia kwa ajili ya kuleta uharibifu zinakataa watu wamtumikie Mungu wa kweli. Ndio sababu unashangaa leo kanisa la Mungu linaweza likawa halipendezi, lakini nyumba ya mtu inapendeza, inang'aa marumaru, ila kanisani hawawezi kwenda. Kwa nini? Familia ikishashikwa haiwezi kufanya vitu vya kanisani. Yaani utalazimisha, utatangaza, familia imeshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani familia inaweza kutoa milioni 10. Anaondoa bati zote zilizoko pale nyumbani kwamba zimechakaa, hata kama hazijachakaa anaweka bati zingine, lakini hawezi kutoa hiyo milioni 10 kwa kanisa la Mungu ili Mungu aweze, kazi ya Mungu iende vizuri. Mnaona hapa watumishi wa Mungu wanateseka. Nimeona maiki leo asubuhi, watumishi wanagonga hivi kuangalia kama inaongea hapa, lakini kuna mtu mwenye uwezo wa kununua microphone 200,000 ila hawezi kutoa, anasikia ndani kukamatwa, hawezi kutoa hiyo 200,000 kutengeneza hii mic. Check hii mic yenyewe haiwezi kufunga hii hapa, lakini washirika wanaiona kila siku, wanaiangalia. Ni spirit hiyo, ni roho. Ndio maana mambo ya kanisani tumeyafanya sasa hivi ndio sio kipaumbele, mambo yetu kupendeza. Yaani mtu anaweza akaenda kusuka akakaa masaa 3. Yaani hapo umeme unakatika, unamkatikia hapo kichwani, lakini hawezi kutenga muda lisali moja la kuomba, hawezi kutenga. Mambo ya Mungu inapinga mambo ya Mungu. Mambo ya ibada haiendi. Anaweza akapiga story masaa 3, ikifika saa ya kuomba analala usingizi. Unakuta baba hawezi kufanya ibada nyumbani. Akiona mama anaimba anasema sitaki kelele. Jamani, baba fulani cha kutumaini tu sina, sitaki kelele. Omba sala ya Bwana, kwani Mungu si anasikia? Sala ya Bwana inatosha. Mama anambia Baba yetu uliye mbinguni, anasema omba kimya kimya. Kwa nini? Kwa sababu haitaki mambo ya Mungu, inapinga mambo ya Mungu. Mambo ya ibada haitaki. Mwezi kukaa pamoja kuamua mnamtolea Mungu sadaka shilingi ngapi Jumapili inayokuja. Yaani mkiamka siku mkija, kila mtu achukue buku, chukua buku pale, chukua hapo. Nini? Ndio maana kwa Mungu tumejaza 200 200, 300 300, 50 50 tumejaza. Mimi huwa wakati mwingine nawauliza wazee wa kanisa kwa siri, wananiambia leo kuna 100 100 nyingi. Wananiambia kwa Mungu tunampa 100. Ukienda kwenye nyama choma 10,000, 10,000 10,000 zimejaa baa kuliko kanisani. Watu hawataki kazi ya Mungu. Hapa unalazimisha. Yaani mpaka imekuwa sasa hivi tunaandika matangazo kila siku kuwakumbusha kuna harambee tarehe 31. Kila siku tunawakumbusha hivyo. Lakini kuna kamtu ndani yake anasikia tu asema hamna. Harambee kila siku, harambee. Na ndio harambee ya kwanza. Lakini unasikia harambee kila siku, kila siku. Harambee. Roho ile inaanza kuzuia mambo ya Mungu. Ushaona hiyo ni spirit. Usikubali hiyo roho ikuvute nyuma. Mpe Mungu kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Mungu kipaumbele. Jambo la mwisho kwa leo, jambo la mwisho kwa leo. Roho ya uharibifu huratibisha mambo ya uovu kwenye ngazi ya familia. Mambo ya uovu, mambo mabaya yanaweza yakatokea kwenye familia ikapita kwenye cheni moja kwenda cheni nyingine. Na kanisa, kama msipoomba, kama tusipoomba, hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna hatari duniani. Unasikia masuala ya usagaji, masuala ya ushoga. Yaani mwanaume anaweza kumuoa mwanaume mwenzake. Na kwa sababu ni faragha, hata watu hawataki tuzungumze huku kanisani hayo mambo, wanasema mchungaji usilete matusi kanisani. Nakwambia mchungaji, kwani singetosha tu ukasema kwa hekima? Unasemaje kwa hekima? Yaani unaisema unaipolish isionekane kama ni tusi, ionekane tu kama mchungaji amefunika mambo.
Ndio sababu kanisani watu watapenda kusikia habari ya leo utabarikiwa. Sasa amen. Leo utainuliwa. Haleluya. Leo utapata hela za bure. Ndio. Lakini ikitokea acha masuala ya uovu, hawapendi. Yaani unaweza ukashangaa na matokeo yake unaanza kuona hapo. Yaani ukianza kuzungumza masuala ya uovu watu hawakusalimii. Yaani unaweza ukatoka pale nje mtu asikupe hata mkono. Ajua umezungumza mambo. Najua leo mtanipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini mambo ya uovu yanaratibishwa kwenye kanisa. Sasa hivi hatari kubwa, unaona mabinti wadogo wanatembea na watu wazima. Mzee kabisa. Hey, zamani niliwahi kufundisha mwaka juzi, wakaniambia huyo baba anaitwa mubaba. Baadaye nimekuja kusikia neno lingine anaitwa dadi. Yaani neno ile dadi ndio lenyewe. Yaani libaba hilo linatembea na mtoto. Libaba mtoto. Libaba mtoto anatembea naye. Na mtoto yuko ameridhika, hawezi kuona kama ni laana. Zamani tulifundishwa kuona uchi wa mtu mzima. Unapofuka macho, wakina mama hamjaambiwa hiyo? Wakina baba hamjaambiwa hiyo? Kuona uchi wa mtu mzima unapofuka macho. Inakuwaje mtoto mdogo na baba? Watoto wameuawa leo. Tunawaona tu, anaweza akavaa wigi zuri, anaweza akasuka vizuri, lakini ameshakufa kiroho. Na kanisa wakina mama wamenyamaza. Semina za akina mama hata hatujui zinafundishwaga nini tena. Hatujui. Zamani ilikuwa mafundisho ya akina mama wakikaa na mabinti, kazi yao ni maandiko yanasema ninyi akina mama wazee watieni wakina dada, wakina mama vijana akili. Ndio maana yake, watieni akili. Amwafundishi tena watoto wenu. Sasa hivi unamwambia vaa hivi ndio watu watakupenda. Nimewahi kusikia mtu ananiambia unapovaa vaa hivi mchungaji, watu watasema wewe ni mzee wakati wewe ni kijana. Na mimi nataka hiyo hiyo watu waniite mzee. Na mimi napenda shikamoo. Msinione hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naipenda. Yaani mtu anataka uvae kwa namna ambayo inakuvuruga, inakutafsiri vibaya. Kila uvaaji, kanisa la Kiluteri na kanisa la Katoliki lina theolojia ya mavazi. Ndio maana sisi hatuhudumu bila kuvaa mavazi. Kama kuna theolojia ya mavazi, na wewe unapaswa kujisitiri, kujiweka vizuri kama mama mtarajiwa, baba mtarajiwa. Tunaheshimika. Kuna wakina baba sasa hivi hawataki shikamoo. Mtoto anamwambia shikamoo, anasema unaninyima nini? Nini mnaninyima? Ni nini hicho unachokitaka baba? Unanyimwa nini unachokitaka? Nini unachokitaka? Vijana wadogo wanatembea na akina mama watu wazima, mama zenu, mama aliyekuzaa. How comes? Na tunajisikia kawaida, tumefanya sasa hivi dhambi kuwa kitu cha kawaida kwenye kanisa. Tumefanya kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili mtakuja kanisani tena? Haleluya, haleluya. Mje kanisani jamani. Mimi ndio nani nimepewa ujumbe huu. Hata mimi nilitaka kukataa kufundisha. Nilisikia Mungu ananiambia usifundishe katikati ya wiki, nataka ufundishe Jumapili. Ndio sababu nimeleta. Kwa hiyo usinihukumu, na mimi nimepewa ujumbe. Haleluya, haleluya. Hey, nimepewa ujumbe. Nataka nikuongoze kwenye sala fupi. Sala ya toba. Alafu baada ya hapo kila Jumapili tutakuwa tunaomba kwa ajili ya roho hii ya uharibifu. Naomba uombe pamoja nami. Sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa moyo wa unyenyekevu. Ninaomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. E Bwana, mahali popote ambapo roho ya uharibifu imepata nafasi, kuanzia sasa ninaiachilia damu ya Yesu yenye uhalali wa kufuta na kuondoa roho ya uharibifu kwenye ngazi ya familia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya uovu, achia familia yangu, achia familia yangu. Kisima cha umaskini iondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Wasimamizi wa kiroho waliowekwa juu ya lango la familia, kwenye biashara, kwenye uchumi, Kwenye kazi, kwenye elimu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, huna mamlaka tena. Kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaanza ukurasa mpya kuanzia sasa. Mimi si wa shetani tena, mimi ni wa upande wako, nitadumu kwako milele kwa damu ya Yesu. Bariki maisha yangu, bariki nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe. Amen. Pigie Yesu makofi yake mazuri. Mungu akubariki sana. Asante kwa kusikiliza somo hili. Mungu aendelee kutusemesha kwa sauti yake ya upole ili tuweze kubadilika na kumrudia yeye sasa na hata milele. Amen.